Imani itakayotenda muujiza kwenye maisha yako haitatokea utakapoenda kutafuta huu muujiza pale. Imani inazaliwa ndani ya moyo wako. Huyu mwanamke ni yeye ndiye ambaye alijiaminisha ndani ya moyo wake kwamba nitapona. Watu wengi wamekuwa wanapitia wakati mgumu na wanaendelea kustruggle siku baada ya siku, hawaponi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao hawajaamini kwamba hili tatizo Mungu anaweza akanisaidia. Iko tofauti mtu wa Mungu kuamini kwamba Mungu anaweza, lakini iko tofauti nyingine ya kuamini Mungu anaweza akatenda kwangu mimi. So kuna watu wanaamini kwamba Mungu ana uwezo, Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mponyaji, lakini hawajawahi kushawishika Mungu anaweza akawatoa kwenye hiyo situation ambayo wanapitia. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, hautachukua muda mrefu kama ukijitahidi kuushawishi moyo wako kwamba hiyo shida yako, hiyo changamoto yako, biiti ni kwenye uchumi, ni kwenye mahusiano, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma, ni kwenye kazi, ni ugonjwa, ukiushawishi moyo wako na kuamini ndani ya moyo kwa dhati, unapona.